Kama nilivyosema, naitwa Godson Kweka, ni mkuu wa kanda ya Ziwa wa ofisi ya SEKRETARIET ya Maadili ya Leo tarehe 10 mwezi wa 12, nchi yetu inaadhimisha siku ya maadili na haki za binadamu. Lakini kama nilivyotangulia kusema, siku hii kimataifa huwa inaadhimishwa tarehe 9 mwezi wa 12. Lakini kwa sababu tarehe 9 mwezi wa 12 ni siku kuu ya uhuru, basi ikasogezwa mbele kuja tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka huu. Na tumekuwa tukiadhimisha matukio haya sehemu mbalimbali, lakini mwaka huu tukaona tuje chuo cha mipango, tuje tukamilishe au kumalizia maadhimisho yetu ya siku ya maadili hapa.
Naitwa Idrisa Kisaka, ni naibu kamanda wa TAKUKURU wa mkoa wa Mwanza. Sasa leo hii tuko hapa katika chuo cha mipango tawi la Mwanza kwa sababu leo tarehe 10 mwezi wa 12 au Disemba 2024 ni maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu kwa hapa nchini kwetu Tanzania. Kama ilivyozungumzwa pale kwamba siku hii kimataifa ilikuwa jana tarehe 9 Disemba, lakini kwa nchi yetu sisi tukaamua kwamba siku hii iadhimishwe siku ya leo tarehe 10 Disemba, kwa sababu siku ya jana ilikuwa na au inakuwa na matukio mengine ya kitaifa. Kwa hiyo sisi kama TAKUKURU tuko kwenye maadhimisho haya kwa kushirikiana na wenzetu wa SEKRETARIET ya Maadili ya Watumishi wa Umma, kwa sababu kimsingi kuna mahusiano makubwa sana kati ya swala la maadili na uwepo wa vitendo vya rushwa au rushwa kwa ujumla, kwa sababu sehemu ambayo kuna vitendo vya rushwa hakuwezi kuwa na maadili, kwa maana ya katika utendaji wa kila siku wa watumishi wa umma. Nimezungumza pale mbele kwamba ipo misingi ya maadili kwa mujibu wa au kanuni za maadili zile. Miongoni mwa kanuni hizo zinasema watumishi wa umma, hasa hasa kwa watumishi wa umma, wanapaswa kutekeleza majukumu yao bila upendeleo.
Jina naitwa Dr. Daniel Fabiano Peta, ni mkuu wa masuala ya taaluma kwenye kituo chetu hiki cha mafunzo ya kanda ya Ziwa. Na katika siku hii ya leo tunapoadhimisha siku ya maadili na utawala bora, tunafurahi kwamba tumepata fursa ya kukumbushana juu ya masuala muhimu ya kimaadili. Na maadili kama tunavyojua ni swala lenye mambo mengi, lakini kama tulivyosikia wakati wa maadhimisho yenyewe, kuna misingi ile ya maadili, kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa uaminifu. Haya ni mambo ambayo tumekumbushwa, lakini zaidi pia vijana wetu wameyasikia. Sasa namna hii ni njema. Sisi kama walezi tunafikiri kwamba fursa kama hizi zinatusaidia kwa sababu katika shughuli zetu za kila siku tunaelekezana kazi, tunawaelekeza vijana, lakini pia tunawaambia na kuwahimiza juu ya masuala ya kuzingatia maadili, kwamba maadili ndio msingi wa kuwezesha wao wafanikiwe na wafaulu katika kazi yao ya kusoma.
Kwa majina yangu ni Atibu Isa Musa, ni mwanafunzi wa shahada mwaka wa tatu katika kozi ya mipango miji. Pia ni rais wa serikali ya wanafunzi chuo hichi cha mipango ya maendeleo vijijini, kituo cha mafunzo kanda ya Ziwa Mwanza. Tukiwa kwenye maadhimisho ya siku ya maadili duniani, kwanza tunashukuru kwa sababu zoezi hili limefanyika vizuri, lakini kubwa ambacho tumekipata hapa ni namna gani tunaweza tukawatengeneza vijana, hasa sisi ambao tulioko vyuoni, kuwatengeneza vijana na viongozi ambao wanaweza wakaja kuwa msaada katika makundi mbalimbali ambayo hayajapata nafasi ya hii ambayo kama sisi ambavyo tumeweza kuipata hapa chuoni. Tunafahamu ya kwamba tuna kundi kubwa la wenzetu ambao hawakupata fursa kama hii ya kujumuika na sisi katika miaka tofauti tofauti ya kimasomo. Kwa hiyo kupitia maadhimisho haya yametujenga kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba tunawajenga vijana wenzetu au wanafunzi wenzetu ambao wako vyuoni katika ishu nzima ya maadili, lakini mwisho wa siku hicho wanachokipata hapa kuhakikisha kwamba wanaenda kukifanyia vizuri mtaani.
Hasa kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kujumuika na sisi. Lengo ni nini? Ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza jamii moja ya vijana, hasa wanafunzi, lakini pia wale ambao sio wanafunzi, kuhakikisha kwamba tunakuwa na kizazi ambacho kimeelimika na kina maadili ambayo yanaendana na mila zetu na tamaduni zetu kama Watanzania.